Akasema kubomoa mlango 76,000.
Mungu nionekanie.
Mama we.
Yaani nitashukuru sana mganga endapo kama kweli ule binti wa kazi atakuwa zezeta, yani atakuwa ananisikiliza tu endapo nitakapomwekea hiyo. Yaani kwa unanihakikishia kabisa kwamba nikiiweka tu, yani hata kama nikiwa naingiza mademu, yani nitakuwa nimemfunga mdomo, si ndio?
Yaani uchukua hii dawa mwekee kwenye kinywaji ama chakula. Kisha mwekea tu, matokeo utayaona.
A few moments later.
Kumekucha, kumekucha.
Wewe kuna juisi hapa.
Ah! Juisi yangu?
Eh, kwako.
Ah, afu hivi ndo vitu vyangu kabisa, ila leo unaonekana umeamka vizuri eti.
Ah, kawaida bwana.
Vitu vyangu kabisa hivi, mi pombe sio vitu vyangu. Sinyagi pombe, mi vitu kama hivi ndo napendelea.
Unajua mimi mwenzako sasa hivi unajua nimefikiria vipi? Haya maswala sisi tunakaa kila siku tunagombana, tunakuwa tunaishi kama vile sio familia au kama sio watu wanaoishi nyumba moja. Inakuwa sio vizuri, umeona?
Ah, kabisa kabisa.
Wewe, acha.
Tusigombane,
Bas, makosa.
Eh, ndio iko hivyo bwana.
Alafu kuna kitu nahisi kama kichwa kinaniuma.
Hiyo ni juisi. Unajua unapokunywa juisi lazima ikubadilishe. Kwa kuna muda maumivu ya kichwa yanaweza yanaanza. Ni kitu cha kawaida sana hicho.
Alafu unasikia? Wewe kuna vitu unavifanya ila asikwambii kwanza. Ngoja nimpigie kwanza bosi alafu ndo nitakwambia. Subiri kwanza.
Mama we.
Halo.
Ushaiona mchana usiku?
Eh, bosi.
I wonder.
Ami kuna vitu anavifanya mume wako mimi sivipendi kabisa, yani sivipendi kabisa mimi.
Bas. Nimekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Eh, kila siku anaingiza wanawake, leo huyu, kesho huyu, leo huyu, kesho huyu. Ameanza anaingiza hadi vibibi vya miaka 75.
Pumbavu sana wewe.
Nini sasa na wewe?
Nini?
Utalipa.
Subiri kwanza. Eh. Mimi sasa hivi ninakutana hadi sebuleni na UTI imejaa mpaka naipisha tu hivi, nyingine naipiga upande wa huku. Eh, mimi nataka tu ni bora tu niondoke, ni bora tu niondoke.
Ah ah. Kwani mganga amenipa dawa gani jamani?
Ah, utakuja? Sawa, sawa. Subiri sasa, bosi anakuja.
We shetani kweli.